We Bakari, huu ni upumbavu gani unataka kufanya wewe? Kwa hiyo umeona ndio solution ya kufanya ujinga ujinga kama hebu acha wewe, hebu acha wewe, hebu nisikilize nikwambie. Hivyo mpumbavu nini? Yaani unakuja unataka kutoa mwili upeleke wapi? Acha usifanye chochote hapa. Hivyo una akili. Kwa hiyo wanawake wanakushawishi ufanye ujinga kama huu. Kwa hiyo unaona kutorosha mwili wa marehemu ndio solution au?
Nilikuwa narekebisha.
Unarekebisha nini? Watu tumeona kabisa sanda hii hapa. Acha ujinga wewe.
Hii ilikuwa hii sio sanda, hii imetoka tu hivi.
Upumbavu gani unaofanya wewe? Sio sanda nini wakati mwili ulikuwa unautoa hapa?
Sio sanda hii na nili imeshuka na nili tu, hii nilikuwa narekebisha tu hapa.
Sio sanda, hebu tena nyamaza bwana. Nyamaza wewe mpumbavu wewe.
Mamdogo vipi?
Mjinga huyu. Sio kwa nataka kutoa mwili. Alafu angalie mtoto wa kiume anashawishiwa na mtoto wa kike eti aje atoe mwili. Kwa hiyo mnaona kuiba maiti ndio kwamba nyinyi mbona mnakuwa hamna akili nyinyi?
Mwili wa mke wangu unataka upeleke wapi?
Narekebisha dirisha tu shemeji. Mimi narekebisha dirisha tu hapa shemeji yangu, eh?
Bakari, hata wewe unashiriki ujinga unataka kuufanya.
Hapana shemeji, hapana kweli kabisa shemeji.
Shemeji, unataka kutorosha maiti ya mke wangu, unataka kuipeleka wapi?
Shemeji mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kufanya kitu kama hicho shemeji.
Hivi ngoja kwanza.
Dirisha mimi shemeji.
Pumbavu sana, unataka kufanya nini hapa?
Dirisha.
Yaani nani anashiriki na wanawake kutaka kuiba mwili wa marehemu? Hivi wewe.
Hivi mme wangu, bila kilimo sisi hapa kijijini nafikiri tutaishi vipi? Maana hapa kijijini tunategemea kilimo. Sasa sikia nikwambie, kesho mimi na Zuu tutakuwa shamba la chini, wewe utakuwa shamba la juu.
Mke wangu, watu wengi sana wamefanikiwa pa kijijini sio sababu ya kilimo. Unaweza kufanikiwa hata bila kulima. Iko kilimo ni kama kamari tu, unaweza ukalima na usipate. Alafu mke wangu, mshika mawili siku zote jua moja umponyoka. Kuhusu masuala ya Zuu kwenda shamba, mwache Zuu asome, kwa sababu wiki nzima yuko shule. Hii Jumamosi na Jumapili mwache ajipangie mambo yake hapa nyumbani. Ukisema unampeleka shamba ni kumchanganya kwenye masomo na shamba. Shamba hiyo atakuja kwenda mwenyewe pindi atakapomaliza masomo.
Kinachokugharimu wewe mume wangu ni uvivu. Sasa wewe kama unaendelea na mambo yako, endelea na mambo yako, lakini kesho mimi Zuu nitaenda naye shamba, maana wewe pombe kwako si ndio umeona ni kitu cha msingi sana.
Jamani, tusikilizane jamani, kwa hili ambalo linatokea, msiba huu hautakwenda kwa baba wala kwa mama. Msiba huu utabaki hapa kwa mwanaume wake.
Nafikiri Sanzo umesikia. Uende kwa mwenyekiti atafute kijana azunguke nyumba hadi nyumba awaelekeze kwamba msiba uko hapa na tunazika hapa. Hilo limekwisha.
Sawa ba mdogo. Nashukuru mzee. Nashukuru sana mzee wangu. Sawa.
Kwa sababu kitendo alichofanya yule mpumbavu Bakari, wewe, yani sisi tunakaa hapa tuna discuss ni jinsi gani tunaenda kumstiri marehemu, wewe na upumbavu wako wanawake wanakujaza akili mbovu, unakwenda kutoa mabati huko, mnataka kutorosha mwili upeleke wapi? Kwa hiyo ulikuwa unataka kuwazike peke yako.
Sikia mke wangu, tairi ya mbele ikianza kukata kona na ya nyuma itafuatia, na tairi ya mbele ikiingia shimoni basi na ya nyuma itaingia shimoni. Mimi na wewe ni mwili mmoja, kwa nini kila siku tunapingana? Kwa nini kila ninachosema mke wangu unapenda kupinga maamuzi yangu? Sasa sikia, inafikia wakati humu ndani inatakiwa atambulike mwanaume nani, mwanamke nani. Mimi ndio simba humu ndani, na ninachosema sitaki kupingwa, na ukiendelea kupinga kuna siku nitakuja kufanya vitu vya ajabu humu ndani, utanichukia.
Kwingine usije ukatuletea ujinga ujinga wako kama bange zako hizo, kuna siku tutakuja kukutoa sisi mwiga wewe. Pumbavu mmoja ahanangwa wewe.
Sawa ba mdogo, nimekuelewa. Lakini hata hivyo pia mzee, nashukuru sana mzee wangu kwa kunipa ridhaa hii na kunipa heshima hii. Nashukuru sana. Asanteni.
Mahali hujamaliza.
Wewe kama nani?
Au unanitafuta?
Mzee ameshatoa maamuzi hapa kwamba msiba utakuwepo hapa.
Nimeshasema mzee ana maamuzi ya kizee.
Shangazi, sitaki matatizo na wewe.
Nakupasua.
Nakupa abu.
Kwanza natanguliza samahani sana mwanangu kwa kukuinua angali wewe umepata msiba na kukuinua tena kukuleta hapa usimame mwanangu. Pole kwa msiba. Ila pia mwanangu, napenda nikupe pongezi kubwa sana ulilofanya. Umepambana vikubwa kwa ajili ya kupambania mwili wa mkeo upate kumzika. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu ili swala limefanikiwa mwanangu. Hata mimi mama yako baba ninapata nguvu hata ya kutembea kijiji kizima hiki kuwapa taarifa kuhusu msiba. Maana nilikuwa nashindwa nitembee vipi kuwapa watu taarifa angali hatujui msiba utakuwa wapi, utasafirishwa au utabaki hapa. Lakini baba, kwa nguvu ulizofanya na jitihada hizi za kupambania mwili wa mkeo, Mungu akusimamie.
Asante sana mama. Nashukuru sana mama. Japokuwa kwangu hii haikuwa na matokeo chanya hata kidogo. Sikutegemea kama leo hii nitampoteza mke wangu. Sikutegemea kama leo hii nitakaa na kupanga mipango ya jinsi ya kumzika mke wangu.
Hapana mwanangu, usilie. Usilie baba, jikaze. Huu unaitwa ndo ukubwa, umekuwa mwanangu. Umepata mzigo kubwa. Basi babangu, pole. Pole sana mwanangu.
Wewe Zuu, unakwenda wapi?
Naenda kwa rafiki yangu mara moja.
Zuu, nini hatima ya swala letu?
Bye. Mimi mjomba, lakini siwezi kufanya kitu kama hicho.
Usichoweza kitu gani sasa? Na kwa nini kila siku tuongee swala moja?
Siwezi kwa sababu wewe mjomba wangu.
We, sina udugu na wewe. Mimi ni mume tu wa shangazi yako. Alafu elewa, siwezi nikafuga ng'ombe nikashindwa kunywa maziwa.
Mungu mkubwa jamani.
Nashukuru sana mama. Nashukuru sana hata nyinyi kwa umoja wenu na ushirikiano wenu. Mpo nami bega kwa bega tangu kifo cha mke wangu mpaka sasa kwenye kikao cha familia. Nashukuru sana.
Hapana mwanangu, usitoe shukrani. Hii ni mipango ya Mungu. Na Mungu alishaandika kila mwanadamu atazaliwa na ipo siku atauonja umauti. Ni lazima sisi kushiriki kwenye hili swala kwa sababu hata sisi pia ipo siku yetu itafika kama ajeni. Usitushukuru sana, ni lazima sisi kushirikiana kwenye matatizo. Pole sana babangu.
Asanteni sana.
Pole babangu.
Asante.
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo, nahisi kichwani mzigo mzito.
Sasa mama nao unalia nini?
Kulia lazima mwanangu, na wewe. Wewe unafikiri swali lilikuwa dogo eh? Katika maisha lazima uongo ufanane na ukweli.
Anakuchekea usoni, ukimpa kisogo anapanga mipango ya mazishi.
Hapana mjomba, usifanye kitu kama hicho.
Unachoshindwa ni nini? Nataka nijue wewe unachoshindwa ni nini?
Kwa sababu mimi bado mwanafunzi nasoma. Alafu kitu kingine, wewe mjomba wangu, shangazi akijua itakuwaje? Sio kitu kizuri mjomba.
Sawa, mimi mjomba wako, mimi ndugu wa shangazi yako.
Mimi sina udugu na wewe.
Hapana mjomba, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nakuheshimu sana. Hicho ni kitu cha hatari sana. Inakuwaje kama shangazi akijua? Mi bado nasoma, nahitaji kuendeleza elimu yangu mpaka nifikie malengo. Siwezi mjomba.
Hebu nistiri basi. Si unajua gari mbovu siku zote huvutwa na gari nzima. Hebu fanya hivyo bwana.
Hapana. Hapana.
Halo. Mama wewe. Basi hamna shida. Haya, nakuja hapo sasa hivi.
Ukatili, wivu, chuki, hasira, lawama vimetawala. Upendo, amani, utulivu, furaha havipo tena.
Kifo si cha kawaida, ni mipango ya jirani yako. Chuki, wivu, uchawi, tamaa zimewajaa mioyoni mwao.
Nini ndani? Jamani.
Unafuata nini humu ndani jamani?
Mbona unafanya nini humu ndani? Sasa imekuwaje sasa?
Amepita wapi unakuingia ndani?
Unafanya nini? Nakuuliza unafanya nini humu ndani?
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo, nahisi kichwani mzigo mzito. Makeka ili tatizo wanipatia mimi, shangazi